Bwana, baada ya jana kuishia mahali fulani hivi, basi leo tunaendelea tena. Niko bado na Oscar hapa, mzee wa Kaliua. Oscar, mambo vipi?
Bana, uko poa?
Poa poa kabisa.
Mambo mazuri?
Za tangu jana.
Niko poa.
Haina noma. Sasa jana tuliishia ukinisimulia baada ya show ya Kabumbu ya kwanza kabisa kumalizika, ukiwa mtazamaji. Ulikuwa mpenzi mtazamaji. Baada ya pale kilifuata kitu gani? Nataka sasa watazamaji wa Jona Visit ya BOIPLUS Online TV waendelee kufahamu nini kilifuata baada ya wewe kuwa mpenzi mtazamaji kwenye Kabumbu show ya kwanza.
Baada ya ile show kumalizika, mimi nilikwenda kwa bosi wangu ambaye alikuwa ni coordinator wa ile show. Baada ya pale akanipa 30,000. Baada ya kunipa 30,000 nikasema hii siiachi, kwa sababu 30,000 inafanya maisha pia yaweze kusogea. Wakati unategemea nauli kutoka kwa cousin, kutana na mtu ambaye anakupa 30,000 huwezi ukaiacha. Kwa hiyo nikachukua zangu 30,000 nikatia kwenye pocket, alafu nikaondoka moja kwa moja mpaka home. Baada ya pale nadhani zilipita kama siku mbili hivi. Baada ya hapo nikaja siku moja nimetoka kuoga kama asubuhi hivi. Narudi ndani nikakuta message imeingia kwenye simu yangu. E bana, mimi nakukubali sana, wewe ni mchambuzi mzuri sana, usipuuze message hii, njoo TBC. Nikasema ah, TBC tena? Mimi siiachi yani. Yaani natoka kule naenda TBC, hii siiachi, mimi naenda TBC yani. Kwa hiyo nikatoka zangu pale nikaongea na kazi na akanipa nauli, nikatoka zangu pale nikaenda TBC. Nimefika TBC pale nikashuka. Nimeshuka nikaenda ndani. Kufika pale ndani moja kwa moja nikakutana na kuna kaka mmoja hivi anaitwa Nel Nice. Neligwa anajiita hivyo. Huyu ndiye mtu ambaye anaonekana alikuwa ananisoma sana kwenye Facebook, lakini alikuwa anatazama akaniambia, bana Oscar umekuja hapa yani. Mimi nimeona wachambuzi wengi sana wameletwa hapa TBC, lakini hakuna mtu ambaye anakukamata. Kwa hiyo mimi nataka uje ufanye hapa kitu yani, kwa sababu hapa hatujaona mtu yote yule ambaye anafikia level za kwako. Watu wengi wameletwa, lakini mimi naamini wewe una uwezo mkubwa kuliko watu wengine wote ambao wameletwa.
Hawakuwezi.
Nikasema ehe, na mimi nilikuwa nakutaka wewe yani.
Chochoro hii.
Ni sifa tena yani. Hii ndio nilikuwa naitaka hii yani.
Minyama.
Umeona? Nikakaa pale. Sasa kipindi kile Philip Cyprian ndiye aliyekuwa mkuu wa idara ya michezo pale TBC. Akanikutanisha jamaa. Nilipokutana na Philip Cyprian, wewe unatoka wapi yani? Nikaanza kujielezea, unajua mimi bro, ukiachilia mbali natoka Kaliua, lakini naandika sana kwenye magazeti, naandika kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi ambavyo nimeviweka pale. Philip akaniambia CV sasa, yani CV inaanzia kutoka Kaliua alafu then naandika kwenye mitandao ya Facebook yani.
CV ulikuwa unatengeneza
Umeona bwana?
yeah.
Basi jamaa akaniambia, sikiliza, mimi lazima niwe mkweli kwako. Sijawahi kukuona kwenye TV, sijawahi kusoma kwenye magazeti wala huko Facebook uliko, lakini leo hii kwa sababu umekuja siwezi nikakupeleka moja kwa moja kwenye TV.
Ukaonekana kwenye TV yeah.
Twende uanze TBC, baada ya hapo tutaona kama yaliomo yamo. Na habari za TBC tena. Yaani wapi na wapi yani, nikasema TBC radio yani.
TBC Radio, TBC Radio hapo sasa.
Sasa nikasema hii radio hii mbona kama ya wazee wazee hivi na mimi umri yani. Unajua TBC nilikuwa na mtazamo tofauti kabisa wakati mara ya kwanza nafika pale. Lakini kiuhalisia kuna kitu kikubwa sana ambacho nilijifundisha. Nikasema potelea mbali, mimi ninachohitaji ni jukwaa. Twende TBC Taifa huko huko. Nilipofika pale ndani tunafanya kile kipindi, simu yangu ilikuwa ina vibrate muda wote kwa dakika 90 za mechi. Bana tunakusikiliza huku tuko Kaliua. Bana tunakusikiliza huku tuko Mwanza.
Hizo ni message za Kaliua.
Messages zinaingia kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka wapi. Watu wote ambao nilisoma nao, watu wote wanaonijua wanasema tunakusikiliza, tunakufuatilia kutoka TBC Taifa. Nikasema ah, hii na kumbe watu wanasikiliza. Unajua sisi tumekaa Bongo Flava, Bongo Flava, yani unasikiliza sikiliza nyimbo unaona TBC kama sio mpango mzima. TBC Taifa sikuambie mtu. Kwanza imeenda nchi yetu yote yani. Umeona usikivu wake hakuna chenga yani, ya uhakika sana. Kwa hiyo nikakamua pale. Toka pale mechi inaisha tu yani. Natoka nikakutana na Philip Cyprian ananifuata, yuko newsroom, nikasema atakuja kunitia makofi. Kaja yuko moto hivi.
Speed.
Kufika pale akaniambia, Oscar, nimekusikiliza, unajua sana. Sasa wewe nenda nyumbani yani. Kesho njoo unakuja kuanza moja kwa moja kwenye TBC, kuna mechi zipo.
Siku na mechi zimebaki.
Sasa mimi nikawa najiuliza yani, mechi leo zinafanyika tatu.
Mimi nimepiga moja.
Nimefanya moja, nikamwambia bro, naomba nimalizie hichi mechi mbili hizi zilizobaki.
Mechi mbili.
Akaniambia hao watu ambao wanamalizia hapa wataondoka usiku na budget ya kuwalipa. Wewe haukuwa kwenye plani ya kwangu, hauko kwenye budget, siwezi kukulipa, njoo kesho. Naweka jina lako, mzigo wako utaanza kupata. Lakini nikamwambia bro, mimi sio mzigo. Akasema
Ishi sio mzigo.
kwa sababu hata dereva pia anapaswa kukurudisha nyumbani.
Mimi.
Sawa sawa.
Yaani pale kuna utaratibu, sijui sasa hivi, by then nazungumzia, kuna utaratibu wafanya kazi wanafanya kazi usiku wanarudishwa nyumbani. Kwa hiyo na mimi pamoja na kuwa nilikuwa nafanya kazi tempo, napewa posho, lakini nilikuwa narudishwa nyumbani.
Lakini unarudishwa nyumbani. Sawa sawa.
Nikasema bana poa bwana, nikaondoka zangu nikarudi home kesho yake mapema. Niko TBC pale nimeshatia maguu yani. Kufika yani sasa hapo kwa sababu nilikuwa nimeshafanya kwenye redio, kwa hiyo kama nimejiboost na confidence fulani hivi.
Kidogo ya.
Nilivyorudi yani na watu wamenisifia, nimekuta message kama 200, nikasema msinichezee nyie. Nikawaalika sasa ndugu zangu wote, jamani kesho TBC1 pale.
Kwenye TV. Sio tena radio.
Utakuwa unanisikiliza na kuniona kwenye chombo pale yani, nitakuwa naonekana yani. Umeona bwana? Nikaenda pale. Kufika nikamkuta mzee Kashasha yani. Mzee simjui yani.
Mwalimu Kashasha.
Mwalimu Kashasha yani. Nikamkuta pale. Umeona bwana? Enoki Bwigane yuko pale. Nikasema leo kuna shughuli yani. Basi tukakaa pale. Tukaanza kufanya uchambuzi ule wa awali kuelekea mechi yenyewe kuanza. Basi tukaenda yani. Jua mzee Kashasha huyu ni mwalimu wa mpira. Yaani anajua mbinu za mpira zinazotumika uwanjani. Kuna vitu ambavyo anavifikiria ambavyo mtu ambaye si mwalimu wa mpira hauwezi ukaona.
Hawezi
Ni moja kati ya watu ambao mimi nimejifundisha vitu vingi sana kutoka kwake kwa sababu nimepata nafasi ya kuweza kufanya naye kazi.
kuvigundua kirahisi.
Sasa tumeenda kwenye panel nikaona mimi nikijifanya nazungumza ufundi hapa naogelea. Kwa sababu mzee mwalimu wa mpira. Yaani mimi naenda kueleza kitu gani wa Tanzania. Nikaona sawa sawa. Unajua moja kati ya kitu ambacho nakipenda siku zote ni kwenda tofauti.
Kama umemkuta fundi pale.
Nimemkuta fundi pale mzee Kashasha na mimi naleta ufundi. Nikaona mzee umri si unaendaenda huyu. Mimi nakuja na facts na statistics.
Nimwache apite njia yake.
Nimwache aseme unajua huyu Yondani alichelewa kidogo kwenda kukaba, mimi namwacha apite. Alafu baadaye mimi nitamkumbusha kwamba unajua mzee, hii sio mara ya kwanza kwa Yondani. Yondani alicheza mechi na Mtibwa, hakuwa kwenye eneo lake sahihi, Yanga ikafungwa. Unakumbuka Yondani wakati yuko Simba aliwahi kutoka akaenda kushambulia akachelewa kurudi akafungwa, ambazo mzee hazijui. Nikaona huyu mzee huyu.
Hiyo akili uliipata pale pale baada ya kumkuta mzee Kashasha.
Si nimefika nimekutana na mwalimu pale wakati tunapiga piga story kabla ya kwenda on air. Nikasikiza nikasema
Hapa kwa ufundi hapa, hapa ufundi hapa hapana.
hapa ufundi ni mzee Kashasha, mwachie mzee Kashasha. Nikaona sasa huyu mzee mimi napeleka data, dawa ni kuchapa namba na kupiga facts ndio nazozimwaga hapa kwenye kila issue.
Sawa sawa.
Bana John Bocco kule juu alichelewa kuruka. Naambia mzee ndio, lakini John Bocco huyu ukumbuke ana magoli 5 ambayo amefunga kwa kuruka huku juu. Moja aliwafunga Ruvu Shooting, nyingine Coastal Union. Nakumbuka kuna mechi walicheza dhidi ya Mbeya City akatupia, na wakati wanatoa ubingwa pia wakiwa na Joseph Omogi. Mechi ya mwisho aliruka kama hivi akatia ndani. Baada ya kufanya preview ile tumeenda off air kwa sababu ni TV. Mzee akaniambia, sasa unasikia kijana wangu Oscar, sasa we tembea huku kwenye statistics, kwenye facts, alafu mimi nipige huku nipige kwenye ufundi.
Akakumegea uwanja wako.
Nikamwambia mzee, ndo hii na mimi nilikuwa naitaka. Mimi nakuheshimu sana kwenye ufundi yani.
Sitaki kugusa huko.
Sitaki kugusa huko yani. Kwa hiyo mzee nikamwacha yani, tukaenda naye. Kapiga piga TBC. Baadaye walikuja Real Madrid hapa wale Legends.
Yes.
Basi wamekuja wale Real Madrid TBC, tulienda kufanya matangazo yale. Nilikuwa mimi na Chacha Maginga, kakaangu, mmoja kati ya watu ambao wamechangia pia kuweza kunifundisha kazi. Sasa tuko na Chacha, tuko uwanja wa Taifa. Akaja kakaangu mwingine anaitwa Eric, David Eric Nampesia. Alikuwa anafanya kazi BBC. Kaniona, mimi simfahamu. Yaani nilikuwa nasikia jina, unajua ukimuona mtu ambaye ulikuwa unamsikia huwezi kulinganisha vile vitu. Nikakutana naye, namuona mzee wangu ana mic ana nini, yuko full package.
Unakutana naye sasa.
Kaniona kwanza ni kaka ambaye amenizidi umri. Si watu wengi wanaweza wakakusifia kwa sasa na vitu vingi wanaweza wakakifanya. Lakini alichokifanya Eric Nampesia sijawahi kukiona kwa mtu yoyote ambaye amewahi ku appreciate kazi ambayo nimefanya kwa umri wake. Aliweka maiki zake na kila kitu alichokuwa nacho chini. Akaniambia mdogo wangu Oscar. Mimi kwanza nikastuka kwa sababu simfahamu. Nimemwona tu ana mic ya BBC na nini na vitu kama hivyo. Mdogo wangu Oscar, Naomba nikusifie kabla hujafa yani. Kwa sababu Watanzania tumetengeneza mazingira ya kumsifia mtu na kumpongeza akifa.
Ukiwa
Yani sifa za Mtanzania, yani sifa zako utazipata ukifa. Sasa sijui utasikiaje sikiaje, ila ndo sifa zako utakuja kukutana nazo.
mimi nataka nikupe hiyo hapa.
Akaniambia, Oscar, nataka nikupe sifa zako kabla hujafa. Wewe ni mdogo wangu sana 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 sana, almost kwenye kila kitu. Unafanya vizuri sana. Mimi najivunia sana kukaa na kusikiliza yani. Akafungua kwenye wallet yake akaniambia business card hii naomba unitafute kesho. Nikaangalia na pale chini imeandikwa BBC, nikasema hii chini sina BBC. BBC ndo hii ya London hii. Hapa chini nikiangalia hii. Basi mzee tutayajenga.
Tutajuana.
Tukatoka pale, mimi nikaondoka na kakaangu Chacha Maginga. Mondoka zetu tukakamua ile game ya Legends wa Tanzania na Legends wa Real Madrid. Baada ya hapo kesho kama kawaida nikavuta nikaona hii business card, nikampigia bro. Akaniambia, bana nimesafiri kidogo, nimeenda Arusha na nini, lakini kuna maelekezo nimeyatoa pale, kuna mtu atakusaidia. Nikamwambia sawa yani.
Wapi sasa? Wapi anazungumzia?
BBC wewe chini pale kwenye ile nani imeandikwa BBC ile. Au unafikiri utaitoa wapi tena yani? Umeona bwana? Basi kesho yake mara naona landline imeingia. Hii namba mbona 222, yani plus 255 2222.
Alafu na mbili mbili yamejipanga mengi.
Hii nini? Halo? Oscar Oscar. Nikasema wow.
Ni mimi hapa.
Mimi hapa yani. Bana unaweza ukaja hapa BBC yani jioni na nini, kutoka kuna uchambuzi, nikapewa mechi na nini, yanaitwa na kuna mechi. Nikasema ehe. Kutoka Kaliua, kutoka Facebook, kutoka kwenye magazeti, TBC, BBC na iachaje?
Sasa BBC.
Sema hii inakwenda hii. Yaani hata msiponilipa, yani rohoni niko lazima hata msiponilipa hii, mimi nataka hii yani. Mimi nataka hii. Nchi zote za maziwa makuu ambazo zinazungumza Kiswahili na mimi zikanisikie.
Wanaisikia. Sasa sio Kaliua tu.
Mimi nataka jukwaa hili naliachaje yani kwa mfano yani. Nikafika pale. Sasa nafika pale BBC, mlango unakuja kufunguliwa. Nimefika pale getini kapigwa simu bosi yani, akaambia bwana Oscar Oscar amekuja, mfungulie aingie. Nilivyoingia naingia sasa mle ndani yani mle studio, anafungua hivi ta! Simjui yani mtu ametokeza kaka kashiba yani. Wewe ndio Oscar Oscar yani. Mbona kadogo hivi, tulikuwa tunakuangalia TBC hapo tukafikiri unaonekana kipande cha mtu yani. Kumbe mdogo yani. Kwanza nikaloana loana afu nikaingia kana dogo karibu sana mdogo wangu, unafanya kazi nzuri sana. Sisi tumekaa tunakufuatilia pale unajua yani. Kukaa anaitwa John Solombi yani. Kipande cha mtu nimekikuta yani. Aliponitisha nikasema hao wanataka mtu mkubwa. Baadaye akaniambia sikiliza wewe.
Kwamba jana nitakiwa niende gym.
Unajua. Unajua sana yani. Basi nimefika mle ndani nikamkuta Baruani Muuza. Mmoja kati ya watu ambao walinikuza pia sana mle ndani. Alikuwa ni Baruani Muuza.
Sasa
Yaani kuna vitu vingi. Baruani ni mtu ambaye mimi nilikuwa nafanya naye program pale labda ni Amka na BBC. Baruani ananiambia Oscar, njoo kwanza. Unajua unafanywa ile briefing ya kile unachoenda kuzungumza. Oscar sikiliza. Kenya wamenyimwa wenyeji wa AFCON. Hii sio mara yao ya kwanza. Mwaka 96 pia waliwahi kunyimwa wenyeji wakapewa Afrika Kusini na wakatoa ubingwa wao wa pekee wa AFCON. Kenya alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo hii haijatokea kwa mara ya kwanza.
unapewa mzigo
Zimbabwe waliwahi kupata wenyeji wa AFCON, lakini kutokana na political instability wenyeji pia ukahama, ndio ukaenda Afrika Magharibi kwa mara ya kwanza. Mataifa mawili ya Afrika yakahosti michuano ya Afrika kama nchi mbili pacha. Hizo data zote sina. Baruani ananifidi kwanza
kabla hujaenda kwenye kipindi.
kabla sijaenda on air.
Sasa
Baada ya hapo ananiuliza vipi, uko vizuri? Niko vizuri. Nasema bado hauko vizuri. Kaa humu ndani, jisomee, fanya tafiti, fanya kila kitu. Ukiwa uko tayari niambie kama uko tayari twende on air. Na kamle na chimba, yani unajua msuli, yani msuli pepa ule yani. Nasoma data, naweka takwimu zangu vizuri na nini, nikitoka hapo naambia bro niko vizuri, twende.
naingia sasa kwenye.
Tunaenda. Tunafika tunapiga, safi, safi, safi. Nimefanya tu siku ya kwanza. Eric Nampesa alikuwa anasikiliza kutokea Arusha. Akaniambia mdogo wangu haujaniangusha yani. Kazi nzuri yani. Sasa nikaona hii. Hawa kwanza media house ni kubwa, ambayo kwa ukanda wetu kuna media kubwa nyingi sana ambazo ziko ndani.
Sawa.
Lakini media kubwa ambayo inatoka nje huwezi kutaja zote ukaiacha kuitaja BBC yani. Kiumri ni watu wakubwa kwangu. Kwenye tasnia ni watu wakubwa kwangu. Kama wanafikia sehemu wananielekeza na wana appreciate Na narudia tena, nasema kwa dhati kabisa, hakuna sehemu ambayo niliwahi kufanya kazi, sikuwa nimeajiriwa, nilipita tu tempo. Hakuna sehemu mimi nimefanya kazi sehemu hizo zote ambazo nimefanya, sio tu kwenye media house. Hakuna mahali ambako watu wana appreciate kitu kama BBC.
Kwa nini unadhani? Au uzungu uzungu mwingi?
Sijui kama ni uzungu, sijui kama ni Uswahili, kwa sababu kama uzungu upo, lakini walio ni appreciate na ndio nafanya nao kazi ni Waswahili. Na walikuwa kaka zangu wakubwa kuanzia umri, maisha, tasnia na kila kitu.
Kila kitu.
Yani unatoka, yani mtu anakushukuru, anakuita kaka, yani unajua kaka, yani mtu mkubwa akikuita wewe kaka, kwenye kizungu haina tatizo.
Yeah.
Lakini kwenye Kiswahili kaka ni mtu ambaye yuko juu yako. Sasa ukiwa kijana mdogo, mtu mwenye miaka 40, 50, mtu mzima kaka asante sana.
Alafu mtu mzima kaka.
Hiyo heshima ambayo anakupa.
Sure.
Wale watu wote baadaye walikuja kina Arnold Kayanda, sijui kina nani, tumepita nao pale, tumefanya nao kazi wote kwa namna moja au nyingine. Wale watu walichangia sana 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 kuweza kunikuza.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni BBC. Fanya fanya tempo, ukifanya mechi moja, nakumbuka by then tulikuwa tunalipwa pauni 50. Kwa pauni 50 ilikuwa ni pauni moja ilikuwa ni kama 3,000 hivi. Kwa hiyo ukifanya kipindi kimoja ni kama umetengeneza 150,000. Kwa hiyo kwa mwezi ukiitwa mara mbili, mara mbili unatengeneza 300,000, unaona huu mpango mzima mbona 300,000 hapa pana mjini hapa panaendeka yani, umeelewa? By that time tulikuwa tunalipwa, tunafanya. Hata ukiitwa kwa ajili ya kuja kufanya interview unapewa yani posho yako utaandika, unapewa mzigo. Kwa hiyo maisha yakaanza kwenye mtindo huo. Sasa nakumbuka na rafiki zangu fulani hivi wako Kinondoni, kina Dawson Kalinjuna ni mmoja kati ya watu ambao walinifahamu mimi long time, na yeye alinifahamu kupitia Facebook. Ana duka lake pale anauzauza simu, ni kijiwe changu kiko Mkwajuni, naendaga sana pale kwenda kukaa kupiga story na washikaji. Sasa siku hiyo Dawson yuko ananiambia, Oscar, kuna redio mpya bwana imeanzishwa inaitwa EFM yani. Mimi hata sijui, sikuwa nimewahi kusikiza EFM. Kuna redio mpya bwana imeanzishwa inaitwa EFM yani. Alafu yuko Kitenge pale ameenda yani, mtafute Kitenge. Kanawaza huyu Kitenge mimi namtafutaje? Kitenge star niko Kaliua huko TV za watu za nyumba ya pili yani, tunaenda kwenye mabanda kwenda kuangalia taarifa habari na muona yani. Namtafutaje yani? Nikamwambia Dau bwana, sawa yani nitaona. Dawson amekuwa akinieleza kila siku, kuna redio mpya imeanzishwa, mtafute Kitenge, mtafute Kitenge, mtafute Kitenge, mtafute Kitenge.
Bana nenda.
Nikaona hii bana ngumu yani. Basi nika bye bye time, naogopa yani, naogopa kumvaa Maulid.
Wewe mwenyewe unaona ni
Umeona? Basi kidogo siku mbili tatu nikapokea simu, Patrick Kaemele karejea tena yani. Bana uko wapi? Na nini? Ah bro, niko Kinondoni hapa na nini? Njoo hapa Azam Media. Nikasema issue inaitika tena yani, au ni mambo yale yale yani. Nikaenda Azam. Kufika nikamkuta yuko pale na Jeff Leo anapiga piga story. Jeff alikuwa bado yuko Azam. Basi Patrick akaniita akaniambia, sikiliza, nimekuta hapa kuna kazi moja tu. Mimi ndio niliyeanzisha akaunti hizi za mitandao ya kijamii ya Azam FC. Kwa hiyo nataka uje hapa. Mimi kwa sababu na deal zaidi na Azam TV, nataka uende Azam FC. Wewe ndio ukawe kama mkuu wa kitengo cha mitandao ya kijamii ya Azam, wewe ndio unaiendesha pale. Nikawa disappointed kidogo kwa sababu mimi nataka kule, mimi nataka huku.
akili yako kidogo imesha kwenye kuonekana.
Sasa nikaanza kuwaza, nimeshaanza kuonjaonja BBC na nini yani.
Leo
Tena narudi tena huko, watu wanaona tu post imepostiwa pa Azam FC watua salama Mtwara.
Instagram hata aliposti haonekani.
Sasa hii mimi naendaje? Lakini sasa mazingira magumu kidogo yani, mzigo si haupo, jasho linatoka yani. Nikaona Oscar utakuwa mjinga wewe, mtoto wa maskini yani.
Yaani unaacha kitu hicho.
Twende kazi yani. Nikama mimi nakuja Azam FC.
Hiyo ni kazi ya kila siku hiyo.
Kwa nikaenda, mimi nimefanya kazi na timu ya Azam. Kwa nikaenda pale, nakumbuka CEO alikuwa Sadi Kawemba. Nikaenda pale, moja kati ya watu ambao nilipenda sana ni Sadi Kawemba. Nilifanya naye kazi vizuri sana. Basi wakati nimefika pale, unajua Azam, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza wa kuirusha ile page ya Azam FC ya Facebook kwenda live. Yani nilikuwa natengeneza program saa 1 mpaka saa 2 usiku, page itakuwa live. Yani huku wananchi ni kama wanaongea na Azam, mimi ndiye nilikuwa na respond kwenye zile posts. Kwa hiyo unasema sasa tuko live, mashabiki wetu na nini, unaweza ukauliza kitu chochote cha kutoka Azam FC. Kwa hiyo ikija swali gumu nampigia simu bosi wangu Sadi Kawema, namuuliza bosi hii ni nini, ananipa majibu, najibu pale.
Sawa sawa.
Mimi nimefanya ile kazi kwenye zile mitandao yote ya kijamii ya Azam FC.
Na kwa kifupi inaonyesha ilisaidia sana kuiboost page.
Kabisa. Sijui kama wao wanakiona hicho, lakini mimi sitaji hata waone, lakini niliplay part yangu kwa sababu walikuwa wananilipa mshahara. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho Azam wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ligi imemalizika, wanataka kwenda pre-season. Wapi safari? Uganda yani. Umeelewa bwana? Nikasema tunaanza sasa kuruka kwanza kuvuka boda yani, maisha yanaenda yani.
Kuruka, kuvuka boda. Kabla ya hapo ulikuwa umeshawahi kuvuka boda yote?
Umeelewa? Hapana.
Tuambie.
Hapana, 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 hapana. Hizo hapana ziko kama 9 hivi. Hapana.
Ulikuwa hujawahi kuvuka boda yoyote?
Hapana, hapana.
Kaliua, Dodoma, Mpwapwa, Dar.
Ti. Unarudi tena Kalio. Yaani unajua ukifika Dar unafikiri kama unaenda airport. Kumbe unarudi tena nyuma yani. Hapana. Kwa hiyo ya kwanza hiyo yani. Kitu ta timu inaenda Uganda yani.
Timu inaenda Uganda.
Sasa kuna mtu mmoja kwa sababu maalum naweza kuelezea scenario lakini siwezi kumtaja jina, na najua wewe ni ndugu yangu utaelewa tu. Nimefika pale Azam. Safari imepangwa bwana na nini, gari itaondoka hapa saa 12. Kwa hiyo watu saa 11 tunatakiwa tu tumefika hapa na nini nini. Sema sawa, nimepewa laptop, kamera na nini nini. Yaani hakuna tukio ambalo linasalia. Afu tumeenda na basi.
Sawa sawa.
Umeona taa mpaka Kahama. Kahama kitu kikaibuka, Kampala imeiva. Umeona bwana, kwa gera ile mzigo ukasoma kule. Sasa
Passport yako kwanza ilikuwa aina gani hapo?
passport ni ile karatasi, wewe huwezi kuwa na passport ya kitabu wewe. Kila kitu kina mwanzo wake. Wewe uanzie passport tu ya kitabu unaitoa wapi yani?
Unaenda
Ya karatasi sina yenyewe ni passport inaruhusu unaenda nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Wewe unataka kitu gani yani?
Haya, twende sasa.
Ala. Passport ni ile ndefu yani. Umeona? Basi nikaingia kwenye gari. Kwanza nimefika pale kuna kiongozi mmoja wa ule msafara akaniambia, "Oya, mbona hujavaa wewe hata jezi za Azam FC yani?" As I was like, mimi hawa wote waliovaa hizi jezi za Azam wamenunua, wamepewa, yani nini kimefanyika wameweza kuzipata?
Kuvaa
Kwa sababu ungeweza kuniambia tu, mimi ndo kwanza nimejoin team, niambie bwana Oscar, unatakiwa ukanunue jezi ya Azam FC uje umevaa hapa.
au umepewa jezi.
Au bwana kuna kit manager, kuna jezi ambazo tunavaa kwa ajili ya safari, tuwe kwenye uniformity, unatakiwa wote tuwe tumenyooka tunakwenda.
Muone
Umeelewa bana? Jamaa kaanza kunipagawisha pale. Basi nimetoka nimepigwa benchi pale. Kaa nani hapa wachezaji wapande wewe. Nikakaa. Namuona Kipre Cheche huyo anapanda. Kipre Balu huyo anakwenda yani. Umeelewa? Wachezaji wote kina John Bocco, kina nani, watu wakaingia kwenye gari. Basi twende yani, naona nikasema hapa kuna shughuli leo. Basi nikapanda. Nikajisema hapa nikijifanya naleta hasira nimeliwa yani. Kaingia zangu ndani. Kuingia ndani ikapigwa dua pale, mzigo ukatembea yani. Tumeondoka pale Mzizima, tunakwenda kama tunakwenda Morogoro yani. Kabla kufika Morogoro yani, njiani yani, kumbe kuna hela posho inatolewa yani. Ta jamaa kafika kwangu yani. Kanipa $200. Umeelewa? Oya, pesa ya kutumia hiyo wewe. Tunza sana wewe. Usifikiri unafika kule pesa imemalizika yani na nini unaleta, tunza hiyo yani.
changamka.
Asa unajua mimi nimeenda Azam FC sikuwa na pesa kiukweli, umenielewa?
Sawa.
Sikuwa na pesa kabisa kabisa, umeelewa? Lakini yani nimeenda nimeshakuwa mkubwa, umeelewa?
Yeah.
Nimeenda mimi nilikuwa na mtoto, umeelewa? Nimeenda Azam nilikuwa na wadogo zangu nawasomesha, umeelewa? Nimeenda Azam nimeshafanya kazi serikalini miaka 5, Nimeenda Azam, nimeshafanya kazi chuo kikuu mwaka mmoja na nusu. Yani mshahara ambao nilikuwa nalipwa chuo kikuu yani haukuwa $200. Umeona? Yani kaona jamaa kanisema akanikwaza, lakini kaona yani saizi sio time ya kukwazika. Ili goma lazima
Sinapenda mpira, nimeacha ualimu.
$200 yani. Alafu mimi ualimu ni kitu ambacho kina yani lazima nitakuja kufundisha. Lazima, sio leo sio kesho. Nitakuja kurudi. Yani kama Mungu anajalia afya njema na uhai, mimi nitarudi darasani kufundisha. Moja kati ya kitu ambacho nakizimia ni kufundisha.
Tutarudi pamoja.
Tutarudi wote.
Tutarudi pamoja ya.
Basi tuko pamoja. Lazima nirudi kufundisha. Lazima. Lazima nitarudi kufundisha. Umeona bwana? Basi jamaa kanisema, alipomaliza nikaona fresh, tukaenda ta Morogoro. Nikapiga piga zangu picha, nika update. Oya, unaona? Yani John Bocco lazima picha zitoke, yani zitoke yani za John Bocco. Nikaona sawa. Yani mimi jioni sasa nikasema huyu hataki kila kikanyaga unyayo picha pa. John Bocco kashika chapati picha pwa. John Bocco sijui ana pa, hata kama anataka kwenda msalani mimi picha ta napandisha tu mizigo.
Bosi kasema John Bocco.
Nimeambiwa yani lazima, nikasema twende kazi yani. Mpaka Kahama. Tumefika Kahama hotelini, unajua tumeingia usiku. Alafu tunatakiwa tu connect asubuhi yani. Yani jamaa akagawa vyumba kwa wachezaji wote, wakaenda technical bench na nini, ambayo haina tatizo. Umeona? Baadaye kagawa watu wote wamepewa vyumba yani. Mimi nimebakia niko lobby pa. Yani umeanza
Kusinzia. Unasubirisha kuitwa kuambiwa chumba chako ni namba 102.
Baadaye oya. Nani, hebu andikisha majina hapo yani. Bosi, tukiwa msafara si watu wote package. Yani ulibuku vipi chumba yani?
Kwamba
Alafu jina langu mimi nikaandika, yani ulibuku vipi?
wengine wote wameonyeshwa tu wewe pale, yule pale, yule pale, alafu wewe inabidi uanze kutoa maelezo.
Lakini akili ile ile ikarudi. Kahama nafika kwa mara ya kwanza, akinitoa nje kinaweza ikawa kitimtimu yani. Nikasema kwani bei gani bwana? Nikaandikisha pale ta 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 Oscar Oscar George mbele ta. Umezaliwa wapi? Ukidondoka usiku tujue pa kupeleka. Kaliua Urambo Tabora, kanimwageni huko yani. Kila kitu safi ta, kanichukua nimepewa key yangu nikaenda chumbani. Nalala kama siku nataka yani siku ishapinduka kama kidude fulani hivi cha alfajiri kinataka kuingia ta, nikaingia zangu nikalala, haina neno yani. Kesho yake safari na mziki yani. Tukaingia Kampala. Safi, yani tumefika Taslim. Tumefika hotelini na nini, hakukuwa na mizengwe, nimepewa chumba changu na nini, safi. Basi nikakaa. Moja kati ya watu ambao walisafiri kutoka Azam Media alikuwa ni Patrick Nyembera.
Okay.
Umeona? Basi tuko na Patrick. Tuko na Patrick. Tukawa tuna mingo mingo, timu hiyo ikaanza kufanya mazoezi na tukaenda na Chivubo siku moja, mechi ikapigwa pale. Umeelewa bwana? Kina Amri Kiemba wako pale, ustadhi anaupiga mpira mwingi yani dread inapeperuka hivi uwanjani yani, umeona bwana? Basi tumekaa pale tukarudi siku ya kwanza hiyo. Siku ya kwanza tumefika, kesho yake akasainiwa Brian Majwega kama unakumbuka.
Mkiwa kule.
Yes, tulienda kwenye uwanja wa KCCA. Azam ina train pale. Sorry, KCCA walikuwa wanafanya mazoezi. Tukaenda na bosi wangu akaenda kumsaini. Akamsaini Brian Majwega. Umeona? Akamsaini pale na nini? Shughuli ikamalizika. Mimi nikapiga piga zangu picha michakato na nini. Watu wote pale, shughuli ikamalizika, maisha mengine yakaendelea. Umeona? Kesho yake mechi na Chivubo ikapigwa ya Azam pale, ya mazoezi tu ya kirafiki. Siku ya pili hiyo. Siku ya tatu tukaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa KCCA. Hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna mechi ya Mtani Jembe ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Ene Brands kama unamkumbuka, alikuwa yuko kanifukuzisha kazi yule ujue.